Bwana, mambo vipi? Mido Focus TV, Ikwiriri mpaka Buza kwa Medi Voice. Kaja tupige naye story mbili tatu kuhusu muziki na career yake, pia ni muziki wa singeli na yeye muziki wake na maisha yake kiufupi. Kuna maswali baadhi ambayo mimi nahitaji kuyafahamu na wewe pia shabiki wa muziki unahitaji kuyafahamu. Bwana, mambo vipi?
Da, kama kawaida.
Fresh. Bwana, mimi nina maswali baadhi ambayo nimebeba waraka wa mashabiki zako na mashabiki pia wa muziki ambao wanahitaji kufahamu kutoka kwako. Tunaomba ushirikiano wako kwa dakika kadhaa ambazo tutakuwa hapa.
Shukrani.
Kwa kuanzia, Medi Voice, tunaomba tufahamu changamoto gani ambayo unaipata kufanya muziki mbali na Dar.
Changamoto kwa sababu ukopo mkoani au sio bwana? Kule mbali hata support maana yake inakuwa. Si unajua daji la biashara. Kuna vitu vingi ambavyo yani mziki maana yake ndo asili yake hapa Dar es Salaam. Lakini kwa mkoani kule changamoto tu. Si unajua support ngumu mpaka kujulikana.
Ushafikiria kuja Dar es Salaam au mpango wote ya kuhamia huku moja kwa moja? Kwa sababu yani tunaweza tukasema vitu vingi sana vinavyohusu muziki vinapatikana Dar, yani show nyingi zinapigwa Dar, hata wasanii wengi sana wanatokea kupitia Dar. Yani unaweza ukawa na kipaji chako ukawa ndani ukawa unaimba ila watu hawajulikani. Kuna mpango wote wa kuja Dar es Salaam?
Mipango ipo. Mipango ipo ya kuhamia.
Kwa tutegemee Medi Voice tutamuona katika jiji la Dar mazima, yani kwamba kahamia mazima ambako unaweza ukamhitaji ukampata katika jiji hili la Dar es Salaam.
Naam.
Bwana, swali namba 2, Medi, ushawahi kufikiria kutoa EP au albamu yote?
Da, kwa mimi hapa bado sijafikiria kwa sababu ndo kwanza naanza mziki. Inatakana wewe una nyimbo moja au mbili tatu tu utoe albamu, bado.
Tunaweza kujua una muda gani katika muziki toka uanze muziki mpaka sasa?
Mimi kama mwaka au miaka miwili tu. Sio siku nyingi sana.
Ngoma zako zinahesabika, unaweza kuzipata kwa kuzimention hata baadhi hapo unazifahamu.
Baadhi zipo kichwani. Kuna nyimbo ile ilikuwa inaitwa Shinuna au sio bwana? Kuna nyimbo nyingine inaitwa Najuta, kuna Ameolewa nimeimba na Salimi Namba, kuna Siku Mbaya, kama hizo.
Nyimbo nyingi, nyimbo 5 sio ndogo kwa msanii wa singeli kwa mwaka mmoja. Unasemaje unataka kutoa albamu au EP? Wakati wasanii wengi wanasema kwamba EP au albamu inalipa na malipo yake ni mazuri, kwa sababu sasa hivi platform nyingi zinaingiza hela kama Boomplay, YouTube, watu wanapo stream hela yake inakuwa nzuri. Vipi kwanza wewe katika hiyo mitandao upo tayari, yani ushajiandikisha katika mitandao, ushafungua channel zako?
Mimi channel nishafungua, lakini kwa level bado sana kutoa EP wala albamu. Unajua hutaki kukimbilia vitu bado.
Muda ukifika kila kitu kitaenda sawa.
Kabisa muda ukifika kila kitu kitaenda sawa.
Vipi kuhusu elimu yako wewe na muziki, yani unaweza vipi kuvicontrol vitu vyako? Kwa sababu kwa umri wako unahisi bado upo shuleni, unaweza vipi kuvicontrol vitu vyako kati ya kusoma na muziki?
Mimi bwana nimemaliza form 4 mwaka jana au sio bwana? Hapa nasubiria kwenda chuo. Lakini chuo yenyewe mimi nitaenda mwakani sio mwaka huu. Lakini kuimba vile vile tu kwa sababu mimi tangia nasoma huko mimi msanii tu, si unajua bwana. Kwa hiyo ile kwa upande wangu mimi fresh maana yake yani.
Muda gani uligundua kama wewe una kipaji cha kuimba? Ni ilikuwa ni shuleni au nyumbani? Nani alikuonyeshea mwanga kwamba mdogo wangu una kitu? Sababu mtaani wapo wale watu ambao wanakufunua bwana, wewe una kitu. Kuna mtu alikuwa anakukazia sana, ni unaweza ukawa unatupia mambo ya kuimba hayataki, ila kuna mtu alikuwa anakukazia sana, fanya hichi fanya hichi, wewe mkali. Uligundua muda gani kwamba una kipaji?
Da, kugundua ilikuwa kitambo. Si unajua tangia shule ya msingi mimi nilikuwa na machizi wangu au vipi bwana. Wakanielekeza mwanangu ile da wewe kuimba unajua, si unajua. Sema sasa unajua elimu. Nikaona da huko wenyewe huko nikichanganya vitu viwili itakuwa da ukemu. Kwa sababu ndo kwanza nipo shule ya msingi si unajua. Kwa hiyo inabidi nivute muda, lakini kwa kugundua kuimba kitambo sana na mashikaji wangu tangia shule ya msingi huko. Kuna mwanangu fulani huyo namkumbuka. Alikuwa anaitwa Roger Punch huyo sio bwana. Na kuna mwingine alikuwa Sungu Punch au mimi ndo da. Ndo wanangu ile ile ambao da si unajua tangia mapindi yao shule. Na kuna mwanangu huyo nakumbuka tulivyokuwa darasani, si mwanangu anapiga madawati yale. Na mimi nakopo nafanyaje naimba. Huyo anaitwa nani huyo? Anaitwa sasa hivi anajiita Aucho, si unajua zile.
Kweli wana wamekuinua mzee wangu, si watu upo utakapofika kokote. Unajua?
Wanangu sana.
Ya kabisa.
Sasa Medi, msanii gani wa Singeli ambaye unamkubali na unatamani utoe naye ngoma ila hujapata nafasi hiyo ya kutoa naye ngoma?
Da, mimi sikufichi kakaangu. Mimi wasanii wote nawakubali.
Yupo mmoja mkali. Yaani wote wanakubali sasa, ila kuna mtu ambaye mimi huyu yani huyu kama role model wako ni wa Singeli unamkubali, unatamani akubless utoe naye ngoma.
Ah, mimi blaza yoyote ule. Mimi msanii yoyote kwangu mkali. Yule mpaka msanii anaimba au sio bwana? Ah, sio mchezo. Mimi msanii yoyote ule akisema bwana tufanye kazi tunafanya kazi muda wote saa yoyote.
Tukija kwenye upande wa Bongo Flava, nani unatamani akubless upige naye collab?
Ah, mimi blaza kama nilivyokuambia tu. Yaani mimi msanii yoyote ambaye anayeimba au sio bwana? Akitaka tufanye kazi tutafanya kazi. Mimi sijafikia huko kuna kuchagua msanii. Mimi wasanii wote wanangu, sinajua bwana.
Kabisa hakuna mkali kwako. Wote wakali.
Wote wakali wangu, wasanii wote wakali wangu.
Kuna ngoma umeachia wewe na Msomali inaitwa Si Unajua. Je, kuna chupa jingine lolote kutegemea kutoka kwake ama ni hiyo hiyo moja tu iliyotoka?
Ah, mipango sinajua. Ah, mipango ikiwa fresh inawezekana Mungu akibless inawezekana kapatikana nyingine.
Nimeona kuna clip uliziposti siku kama mbili au moja nyuma na shoot video ya Si Unajua. Vipi chupa lake lipo tayari tutegemee mzigoni au bado na yenyewe mipango itakapokaa poa tutaliona?
Ah, hiyo ipo karibuni tu, sio siku nyingi sana. Mipango ikaa sawa itaachiwa hii hapo, si unajua.
Bwana Medi, wazazi wako wanaongeleaje kuhusu muziki wako na elimu, kwa sababu shule umemaliza mwaka jana tu, ni mtaani na mwaka mmoja. Wazazi wako wakikaa na wewe wanaongea vipi kuhusu muziki wako na elimu?
Da, mimi hapa usio na wazazi wangu. Wazazi wangu mimi naweza kusema wamebless sehemu zote zote, kwenye shule au sio bwana, na katika muziki, kwa sababu wanachoamini wao au vipi? Huwezi jua, unaweza ukasoma na alafu mbele kaja kuwafezea huko, si unajua. Kwa hiyo mimi dawa wameniruhusu nifanye vitu vyote hivyo. Ili mradi tu ni nisibadilike, si unajua tena usanii. Ah, niishi kama ninavyoishi maana yake.
Usifake life.
Ya, fake life, niishi maisha ya kweli.
Kwa kumalizia mwanangu Medi, mashabiki zako tutegemee nini?
Mziki mzuri tu, nyimbo zipo kibao tu tunazisuka, si unajua. Wakae mkao wa kula, miziki ipo kama yote baba.
Bwana, tulikuwa maeneo ya Buza na mwanetu Medi Voice, piga naye story mbili tatu kuhusu muziki na maisha mengine tu private. Mido Focus TV, muziki na riziki.